Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Aha. Mama anampa baba, mama anampa baba, mama anafanya kumfinyia mama, mama anamfinyia baba, mama anamfinyia baba. Zuchu anayaweza, Aristote kamteka Diamond. Aristote. Watu tuna enjoy. Mapenzi moto moto kwenye yachi.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Jambo kubwa ambalo limekuwa likitrendi sana kwa sasa ni kuhusiana na mahaba ya mwanadada Zuchu pamoja na bosi wake Diamond Platnumz. Hivi ulishawahi kusikia bosi pamoja na wafanyakazi wakawa na deti na wakafika mbali? Anyway, leo tuko na Mr. Pimbi, mtu mwenye busara nyingi zaidi. Tutakwenda kujua mawili matatu na tutakwenda kusikiliza busara zake kuhusiana na new couple in town, Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuchu. Mambo vipi Mr. Pimbi?
Mambo safi, good good kabisa.
Mwaka 2022 hatujapiga story kabisa kwenye kamera za Mbengo TV. This time imekuwa ni mara ya kwanza. Una lipi la kusema?
Of course, moja ya brandi kubwa sana ambayo na respect na watu wengi sana wana respect ni Mbengo. Kwa hiyo tulipeana likizo kwa sababu ya majukumu. Now we back to the business. Yeah.
Bwana, shukrani sana. 2022 kwako ni mwaka wa namna gani?
2022 kwangu naona kama mwaka umeanza vizuri. Umeanza vizuri, project ni nyingi. Mungu kidogo ameshusha neema, ameshusha riski. Kwa hiyo naomba Mungu aendelee kushusha riski kwa mwaka huu. Lakini pia naomba mashabiki zangu waendelee kunisupport ili na mimi niweze kuwafanyia kazi vizuri.
Penzi la bosi pamoja na mfanyakazi wake. Bosi anaamua kumapproach mfanyakazi wake na wanakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ni penzi ambalo unaweza ukalizungumzia vipi?
Kwanza ni penzi ambalo haliendani na tamaa. Ni penzi ambalo huwa lina mizizi mikubwa kwa sababu ukiona bosi mpaka anamshawishi mfanyakazi wake ambaye yule mfanyakazi wake ni wa kawaida, na yeye huko anakokwenda kula bata anakutana na pisi kali, anaamua kuzisusa pisi kali, anaamua kuwa na mfanyakazi wake, basi ni penzi lililoota mizizi na ni penzi ambalo kulivunja ni ngumu sana. Yeah.
Kwa maana hiyo nataka kusema Diamond Platnumz pamoja na Zuchu linaweza likawa ni penzi ambalo litafika mbali zaidi na huenda ndio break ya mwisho ya Diamond Platnumz.
Kabisa. Kuna kukupa shuhuda wa hilo, tumemzoea Diamond Platnumz kuwa mtu wa drama za wasichana, wanawake, mwezi wiki mbili haziishi, kaachana na huyu, kashikana na huyu. Lakini tangu ameachana na Tanasha Donna, tumemwona Diamond ni mtu mtulivu, hana papara tena kuwa na wanawake ovyo ovyo. Ni mtu ambaye hatujasikia tena stori zake za ovyo ovyo almost 2 years, kama sio mwaka moja na nusu, sio kawaida yake. Kwa hiyo inaonekana ndege ametua mahala panapostahili, kwenye tawi lake, tena eneo ambalo hakuna maadui zake. Safi kabisa.
Zuchu anaonekana ni msichana mdogo ambaye of course kama mahusiano nafikiri ni mtu ambaye hajarukaruka sana kwenye mahusiano, lakini Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana zaidi ya miaka 10 na kwenye mziki. Amekutana na wanawake wengi sana na amerukaruka sana. Uhisi kwamba hii inaweza ikaja kumuumiza Zuchu?
Hapana, haiwezi kumuumiza. Mimi na imani kwa fujo alizozifanya Diamond Platnumz, nadhani sasa amefikia hatua ya ukomavu. Ule uvulana, make uvulana umeisha sasa. Kama uvulana umeisha, manake amekuwa mwenyewe anaona kabisa nahitaji kuwa na mtu ambaye ni serious, nahitaji kuwa na mtu ambaye tutafocus kwenye maisha yetu. Na yeye kwenye uchaguzi ameona Zuchu anamtosha. Na kama umechunguza pia Zuchu sio mtu wa drama drama za mahusiano. Ni mtulivu, ni kasichana ambako kana adabu. Umeona kwenye party yao ile ya boti, tuli expect kumuona Zuchu akivaa bikini, kuvaa zile sidilia zile zinazobana tu pale kifuani tu. Lakini umeona amejiheshimu, amevaa vizuri mpaka watu wanasema mbona sehemu ya kwenda kula bata Zuchu amevaa gauni. Ni kwa sababu kanajiheshimu kale kabinti, na sio kujiheshimu tu, Kanaipa thamani mwili wake, kanaupa thamani mwili wake. Kwa hiyo wameonekana ni watu ambao wamekutana. Diamond amesharuka vihunzi vingi sana, amefikia hatua sasa ametulia, lakini Zuchu anaonekana ni mtu ambaye asili yake ni mtulivu katika mahusiano. Kwa hiyo ni watu ambao watamechi na ni watu ambao watafika mbali sana. Yeah.
Bwana, hivi mahaba ambayo yanaonekana ya Zuchu na Diamond, wewe unaelewa ya mahaba? Hatuoni yale mahaba. Tunakumbuka kipindi cha Zari tulimuona kidogo mara bafuni, mara mabusu, mahaba moto moto, lakini mahaba ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni mahaba fulani hivi ya chini chini ya kujificha ficha, kama kukatika basi Zuchu atakatika kidogo ataacha. Hatuoni yale mahaba moto kabisa. We mwenzangu, una lipi la kuzungumza?
Kwanza kabisa yale ya mwanzoni tulikuwa unaona ya kina Mama Sepetu, mara Zari, mara Peni, mara sijui nani, yale yalikuwa sio mahaba. Yale yalikuwa show off. Kuna mahaba alafu kuna show off. Watu wanaamua ku show off, wanajirekodi nini. Lakini hawa ni mapenzi ya dhati. Hawahitaji ku show off. Wamependana kwa dhati, wanaheshimiana. Umeelewa? Sometimes zilikuwa zinavuja picha za Diamond na watu wake ambao kwenye mahusiano ambazo picha sio nzuri, hazina maadili, lakini hawa ni watu ambao wanapendana, wanaheshimiana. Ndio maana huwezi ukaona wako bafuni, wako chumbani, wamerekodiana, no, because kwa sababu wanaheshimiana, wanapendana na wana malengo. Watu ambao wanapendana na malengo huwezi ukaona wana shofu za ajabu ajabu.
Kwa jicho lako wewe Mr. Pimbi, unahisi mwanadada Zuchu ataweza kubeba mzigo wa kuolea watoto wote wa msanii Diamond Platnumz?
Ataweza. Kwanza unatakiwa kujua wale watoto wa Diamond Platnumz, Diamond hakai nao. Mama zao pia wanajiweza. Lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe ni mtu ambaye anajimudu. Mara nyingi vurugu kama hizi zitakuja mara baada ya mtu kama kipato chako ni cha kawaida. Lakini unafikiri wale watoto watagombania nini kwa Diamond Platnumz? Hakuna cha kugombania. Baba anaweza akasema we Nilani chukua Wasafi TV, anaweza akasema we fulani chukua Wasafi Beti, wewe fulani chukua Wasafi nini, Wasafi Record na nini. Kwa hiyo sio watu ukiwaona watagombana kwa sababu ya mali, lakini pia ni watu ambao hata mama zao wote wanajimudu, wanajiweza, na watoto wanakaa kwa mama zao. Umeelewa? Kwa hiyo Zuchu atakuwa akikaa na mume wake, watoto watakuwa wanakuja mara moja na kuondoka, which is sio rahisi kukuwa na ugumu katika kulea watoto.
Wewe katika harakati zako Mr. Pimbi, ulishawahi fikiria labda, not kufikiria, ulishawahi kutoka na mfanyakazi wako?
Mfanyakazi wangu ishatokea.
Mbona hatuoni hilo penzi kudumu sasa? Na mwanzoni nimesema penzi la bosi na mfanyakazi huwa ni penzi la dhati. Kwako mbona hatuoni hilo penzi kudumu?
Lilidumu almost miaka karibu 6 5. Baadaye tu basi tuliona hatumachi, basi tukaachana kwa heri. Yani kudumu haimaanishi hamwezi kuachana. Lakini kudumu nachosemea mimi ni kusurvive kwa muda mrefu. Penzi ukishaliona lina survive kwa muda mrefu tayari limedumu. Haimaanishi kuachana. Kuna watu wanakaa miaka 40 wanakuja kuachana wakiwa na miaka 50. Huwezi ukasema hawajadumu, hapana. Wamedumu kwa kipindi fulani.
Imetoka EP ya msanii Diamond Platnumz 4. Ndani ya EP hiyo kuna ngoma ambayo Diamond Platnumz amemshirikisha Zuchu, unaweza ukasema baby mama wake, ingawa yeye hajarasmisha, tunaona tuma picha picha. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na EP ya Diamond Platnumz, na una lipi la kuzungumza pia kuhusiana na hiyo ngoma ambayo bosi na mfanyakazi wameshirikiana na bosi na mfanyakazi wapo kwenye haba zito?
Cha kwanza ni album nzuri sana. Mimi nimependa. Nimependa kwa sababu
Not album, ni EP.
of course EP. Mimi nimependa EP yake. Cha kwanza watu wali expect nyimbo zile alizofanya na Busta Rhymes, Snoop Dogg Dogg kuona kwenye EP ile. Lakini hakufanya hivyo. Ni nyimbo chache sana imewashirikisha watu ambao wanafahamika sana. Asilimia kubwa amewashirikisha watu ambao sio maarufu sana. Kwa hiyo pia ametuonyesha uwezo wake kwamba naweza nikatoa EP yangu bila kuwepo Snoop Dogg Dogg, Busta Rhymes, sijui P Square, bila kuwepo Davido, Wizkid. Watu walitegemea ile ngoma aliyofanya na Wizkid itakuwepo kwenye EP yake, lakini haipo. Kwa hiyo ameonyesha ukomavu na ameonyesha kwamba watu walikuwa wanamsema Diamond hawezi kusimama vizuri bila kuwashirikisha sana wasanii wakubwa wa Nigeria na nini. Lakini amesimama na waliowashirikisha ni wasanii ambao wote hawajafika level ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaona amefanya vizuri na album ni nzuri, unaona imevunja rekodi mpaka sasa ina viewers milioni 2, rekodi ambayo inashikiliwa na yeye mwenyewe, lakini moja ya EP ambayo imeingia kwenye rekodi ukiachana na Bob Marley na watu wengine wakina Tupac, sio kina nani. Kama ameingia kwenye rekodi hizo za kina Tupac na kina Bob Marley na msanii mmoja nimemsahau ni wa Uingereza, naye yupo kwenye ile rekodi, Diamond ameshika pale namba 1. Ni kitu cha heshima kubwa sana. Yani ukiingia kwenye rekodi moja na Bob Marley kwa kusikilizwa kwa muda kwa haraka na kwa wingi ni jambo kubwa sana kwa msanii wa Tanzania.
Okay, sawa. Una lipi la kumwambia mwanadada Zuchu kuhusiana na haba au huba au mahaba ambayo yupo nayo?
Ashikilie na aongeze, na sina shaka na yeye. Yule ni mtoto wa pwani. Watoto wa pwani wanajua namna ya kumdekeza mwanaume, wanajua namna ya kumfanya mwanaume akiwa mbali ahisi upweke, atamani kurudi nyumbani haraka. Watoto wa pwani wana sifa hiyo. Na kizungumzia watoto wa pwani, nazungumzia watoto wa Tanga, watoto wa Kizaramo, watoto wa Zanzibari, nagusa nyanja hizo. Kwa hiyo wanajua namna ya kumhendo mwanaume na wanajua namna ya kumfanya mwanaume awe mtoto kwao, awe yai kwao. Kwa hiyo
Diamond anaenda kuwa yai kwa Zuchu, anaenda kuwa mtoto,
ameenda kuwa yai kwa Zuchu. Unajua ukiwa na yai vibaya sana, ukiwa na yai unalishika kwa makini muda wote lisidondoke.
atadekezwa, mahaba ya moto.
Sasa pale Diamond amenasa. Amenasa kwa mtoto wa kipwani.